Mimi ni baba mzazi wa Mbwana Ally Samatta. Huwa mara nyingi naangalia PTV kwa habari za michezo pamoja na habari zingine zenye uhakika. Habari ndio hiyo.
PTV Tanzania tumemsogelea baba mzazi wa Mbwana Samatta. Mzee, kwanza habari za majukumu?
Habari za majukumu safi kabisa. Karibu sana nyumbani kwa mchezaji wenu, kwa mchezaji wetu bora katika nchi hii Mbwana Ally Samatta. Karibuni sana.
Mzee, tunaona umeshatupia vitu vyako kabisa kule ambako kijana wako yuko.
Ndio sasa nitafanyaje? Maana huu ndio wajibu wenyewe kuwajulisha watu kwamba wamemwombea dua na Mungu kalikubali mpaka yuko katika ligi kuu pendwa katika dunia, ligi kuu ya Uingereza. Watanzania wamemwombea sana sana. Naona kwa hivyo alhamdulillah, na mimi ndio napiga hivi vitu.
Samatta amekaa muda mrefu sana kule. Ni kitu gani ambacho alikudokezea mzee kwamba kwa muda niliokaa huku Uingereza naona kwamba kitu fulani kama kimebadilika hivi?
Kwa kweli kama nilivyokuambia, nidhamu ya Uingereza na namna wanavyoishi Waingereza ni tofauti na alivyokuwa kule Ubelgiji. Pamoja na kwamba wote ni wazungu, lakini nidhamu ya Uingereza ni nzuri na kubwa, wanafanya vitu vya uhakika zaidi ya Ubelgiji. Sio kwamba Ubelgiji hawafanyi vitu vya uhakika, wanafanya vitu vya uhakika na wenyewe kwa kuwa ni wazungu, lakini pale Uingereza pamezidi, pamekuwa patamu zaidi, na yeye mwenyewe ana furaha kuishi Uingereza kwa sababu Mbwana najua ni kama mzungu, nilivyomzaa tu nilimuonaona kama mzungu. You see? Kwa hiyo anaishi pale Uingereza anajisikia furaha kwa sababu na yeye mwenyewe mzungu. Umwendee hivi hivi tu alafu akakunini? Hapana. Lazima ujipange unapotaka kuongea na Mbwana. Kwa hivyo pale nikasema mzee, hapa nafurahi kweli kwa sababu vile vitu ninavyovitaka, silence kwanza, watu hawatembeleani na wenzao hovyo hovyo tu. Akitaka kuja kutembelea anakupa taarifa kwamba bwana, siku fulani ninakuja, je, utakuwa na nafasi? Mpaka umwambie ndio, ndio anakuja. Hivi vitu hawaji tu mtu pipi pipi anakupigia honi, hamna. Kwa hivyo silence ile nzuri, unaweza ukajifunza mambo mengi ya kimpira. Sasa na mimi namwambiaga soma vitabu vya mpira wakati unapokuwa silent, ili ujue mpira zaidi. Maana mpira bwana, mpira ni dunia, una mambo mengi ambayo unatakiwa uyajue. Namwambia asome vitabu vya mpira. Habari ndio hiyo.
Mi wana nashukuru sana kwa muda wako mzee Samatta mwenyewe. Na hii ilikuwa ni PTV Tanzania. Bila shaka mashabiki na wadau wa PTV Tanzania wamekusikiliza mzee kwa kile kitu ambacho ulikuwa ukizungumza hapa kuhusiana na kijana wako Mbwana Samatta na harakati zake za mpira kule Uingereza. Lakini
Chi, aha. Hajatulia tulia huyu demu mapepe mapepe. Bwana, waita Ngwendu Ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eti mtarajiwa, mtarajiwa. Ngwendu Ngwendulile mbunge mtarajiwa. Bwana, mimi Kingwendu naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.